Kitabu cha Waefeso ndipo tunaona matumizi ya neno katika ulimwengu wa roho yanaanza kutumika pale. Paulo akionyesha kwamba ulimwengu halisi unaoshikika tunaouona tukiwa na meza, tukiwa na vifaa kama hivi, tukiwa na nguo kama hizi, tukiwa na mikono, tukiwa na vitu ambavyo vinagusika, sio peke yake huo ulimwengu. Kuna ulimwengu usioonekana, kuna malaika wasioonekana. Nikatoa mfano kwamba hata hivi ninavyoongea kuna malaika ambao wamenizunguka hapa, lakini kwa jicho la kimwili huwezi kuwaona. Hivi ninavyoongea hapa kuna nguvu iko ndani yangu ambayo ndio inanisukuma kuongea hivi ninavyoongea. Huwezi kuiona kwa macho, lakini matendo yake yataonekana nje. Tukaona katika lile andiko la Efeso sura ya 3 fungu la 20, Paulo anasema na ashukuriwe Mungu awezaye kutenda. Lakini katika utendaji wake anasema kwamba anatenda mambo ya ajabu makubwa kuliko tuombayo wala tunayowaza, ila anasema ni kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Nguvu hii tunayoiongelea ni nguvu ya Roho Mtakatifu, sio hisia, sio mihemko, ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani. Tukamalizia somo letu lililopita, sehemu yetu ya kwanza, tukamalizia kwa maombi ya kwamba tuendelee kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu, tuendelee kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tukaona kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inaweza ikabadilisha vitu vingi kuliko ambavyo tunaweza kufikiria.